Ikiwemo jamii pana ya walimu na waombolezaji wote, hatujambo. Najulikana kama Bwana Francis Kulali, akiwa mwalimu wa hesabu na fizikia shule ya upili ya Esaba kule Vihiga, na pia kwa neema ya Mwenyezi Mungu hawa walimu wakiwa wamenitunuku nafasi kuwatumikia kama mwenyekiti wa chama cha KUPPET tawi la Vihiga. Tutatumia kipindi hiki kumpa maua yetu ya mwisho ndugu Elvis kama jamii pana ya walimu. Tutachukua muda mfupi, lakini tungetaka kuomboleza pamoja na jamii. Kwa hivyo ningetaka tuanze na kuwaita walimu wote waje wazingire huu mwili. If you are a serving teacher, a retired teacher, na hata kama ndani mwako unahisi kuna kitu na hicho kitu kinaweza kuwa mwalimu, pia kuja kwa niaba yake. Nitaomba jamii isimame tuimbe pamoja, alafu ndugu Sabala Inyeni utatupa solidarity song. Naomba tukuje kwa haraka sana, muda si wetu. Asanteni sana. Dada wa kutuongoza na mgoja akufike kwa haraka.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika wewe, pamoja na wewe, lakini kute mashaka sawa sawa na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlango pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Mshikane mikono mahali mko. Solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. Solidarity forever, solidarity, solidarity forever, for the union makes us strong. We shall not be divided, we shall never be divided. We shall never be divided, for the union makes us strong. Solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever.
Tubaki.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Salimiane sote katika jina la Yesu. Hamjambo, hamjambo tena, hamjambo tena, na Bwana Yesu asifiwe. Hii yote ambayo inakuja ni jamii ya Mtavi. Tuna wanafunzi, tuna wazazi na tuna BOM pamoja na walimu. Tunasema kwa familia pole, tunasema kwa wanafunzi pole, kwa wazazi, kwa majirani na walimu wote kwa jumla tunasema pole. Tutaanza na wanafunzi wetu, manake huyu mwalimu alikuwa class teacher wa grade 9, na hapa mbele yenu tuna wanafunzi wa hilo daraja wanataka kumwomboleza mwalimu wao kupitia kwa wimbo. Maanake mtawaruhusu kwa sababu alikuwa ni kama mlezi kwa hawa watoto. Yeye ndio alikuwa anashinda na hawa watoto kila wakati. Kwa hivyo mtawaruhusu waomboleze mwalimu wao kwa mara ya mwisho. Naomba mwape nafasi.